Masi hello, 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 hebu niambie yako.
Niongoze Bwana wangu.
Walinzi wa kaburi walikimbia.
Tumuombe Roho.
Mimi nikakumbuka maandiko yanavyosema.
Nakaza mwendo.
Wapi Blaise? Yon Stéphanie. Kwake Yesu minashinda, japo shida zinisongea.
Sisi ni kazi ya msalaba wa Yesu, huko ndiko tulikozaliwa. Maana dhambi iliingia kwa mti na wokovu kainuliwa kwa mti. Sisi ni kazi ya msalaba wa Yesu, huko ndiko tulikozaliwa. Maana dhambi ilikuja kwa mti na wokovu kainuliwa kwa mti. Yesu alitambua chimbuko la kifo chetu, ya kwamba kilitokea kwa mti. Aliteswa, kupigwa, alipigwa, aliachwa uchi mbele za watu. Aliteswa, kupigwa, alipigwa, aliachwa uchi mbele za watu.
Karibu kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment. Matumaini yangu mahali popote unatizama upo salama kabisa. Mimi ndo Papa Masifa nawakaribisha kwa mara nyingine tena kwenye challenge hii ya wimbo wa Msalaba ambao tunakwenda kufanyizia challenge, na tumeanza challenge tayari, na sasa hivi ni muda wa kupiga vote. So tunawakaribisha wote ambao kila siku, kama nafikiri wengi wanajua kitu gani tunaua tunafanya wakati wa kupiga vote. Tizama video ya kwanza hadi video ya mwisho uweze kuwasikiliza washiriki vizuri na uweze kumpatia kura yule ambaye anastahili kuwa mshindi. So sisi tunafanya hivi kwa sababu ya kusapoti wasanii na kusapoti mziki wetu au wa vijana wetu ambao wanafanya kazi bila sapoti ya jamii au community yetu sisi aswa sisi Wabondo. So sisi Masifa Entertainment kazi yetu ni kuwashika mikono, kuwajaribu kufanya challenge hizi kwa sababu ya kuleta activity mu community. So hadi muda kama huo, sina la ziada la kuongea. Ni washukuru wote ambao mnaendelea kutusapoti na tunawaahidi kuwaletea mambo mazuri kila siku. Tunafikiria kuwaletea vitu tofauti tofauti. So mlikuwa nami Papa Masifa PDG wa Bichere.
Sisi ni kazi ya msalaba wa Yesu, huko ndiko tulikozaliwa. Maana dhambi ilikuja kwa mti na wokovu kainuliwa kwa mti. Sisi ni kazi ya msalaba wa Yesu, huko ndiko tulikozaliwa. Maana dhambi ilikuja kwa mti na wokovu kainuliwa kwa mti. Yesu alitambua chimbuko la kifo chetu, ya kwamba kilitokea kwa mti. Aliteswa, kupigwa, alipigwa, aliachwa uchi mbele za watu. Aliteswa, kupigwa, alipigwa, aliachwa uchi mbele za watu. Alivumilia yote Bwana wangu.
Ukainuliwa kwa mti. Sisi ni kazi ya msalaba wa Yesu, uko ndiko tulikozaliwa. Maana dhambi ilikuja kwa mti na wokovu ukainuliwa kwa mti. Yesu alitambua chimbuko la kifo chetu, ya kwamba kilitokea kwa mti. Aliteswa, kupigwa, alipigwa, aliachwa uchi mbele za watu. Aliteswa, kupigwa, alipigwa, aliachwa uchi mbele za watu.
Sisi ni kazi ya msalaba wa Yesu, huko ndiko tulikozaliwa. Maana dhambi iliingia kwa mti na wokovu ukainuliwa kwa mti. Sisi ni kazi ya msalaba wa Yesu, huko ndiko tulikozaliwa. Maana dhambi ilikuja kwa mti na wokovu ukainuliwa kwa mti. Yesu alitambua chimbuko la kifo chetu, ya kwamba kilitokea kwa mti. Aliteswa, kupigwa, alipigwa, aliachwa uchi mbele za watu. Aliteswa, kupigwa,
Tazame Yesu msalabani alisulubiwa pamoja na wanyang'anyi wawili kama mhalifu kwa ajili yetu. Mtazame Yesu, msalabani alisulubiwa na wanyang'anyi wawili kama mhalifu kwa ajili yetu.
Mtazame Yesu, msalabani alisulubiwa pamoja na wanyang'anyi wawili kama malipo kwa ajili yetu. Mtazame Yesu, msalabani alisulubiwa na wanyang'anyi wawili kama malipo kwa ajili yetu. Mzana tanda duniani pote, wajane mayatima walilia Yesu Masihi, kilio na maombolezo, dunia imetulia kimya. Kwa nini umenyong'onyea we mama, kupitia msalaba wa Yesu Masihi? Neema ya kungoja vimewekwa mbali na vifungu vya maovu shetani ujaposumbuliwa.
Sisi ni kazi ya msalaba wa Yesu, huko ndiko tulikozaliwa. Maana dhambi iliingia kwa mti na wokovu ukainuliwa kwa mti. Sisi ni kazi ya msalaba wa Yesu, huko ndiko tulikozaliwa. Maana dhambi ilikuja kwa mti na wokovu ukainuliwa kwa mti. Yesu alitambua chimbuko la kifo chetu, ya kwamba kilitokea kwa mti. Aliteswa, kupigwa, alipigwa, aliachwa uchi mbele za watu. Aliteswa, kupigwa, alipigwa, aliachwa uchi mbele za watu. Alivumilia yote, Bwana wangu alikubali
Sisi ni kazi ya msalaba wa Yesu, uko ndiko tulikozaliwa. Maana dhambi iliingia kwa mti Mti. Sisi ni kazi ya msalaba wa Yesu, uko ndiko tulikozaliwa. Maana dhambi ilikuja kwa mti na wokovu kainuliwa kwa mti. Yesu alitambua chimbuko la kifo chetu, kwa maana kilitokea kwa mti. Aliteswa, kupigwa, alipigwa, aliachwa uchi mbele za watu. Aliteswa, kupigwa, alipigwa, aliachwa uchi mbele za watu. Alivumilia yote Bwana wangu, alikubali kufa kifo cha aibu ili atupatanishe na Mungu. Bwana wangu alikubali kufa kifo cha aibu ili atupatanishe na Mungu. Msalaba.
Sisi ni kazi ya msalaba wa Yesu, uko ndiko tulikozaliwa. Maana dhambi iliingia kwa mti na wokovu kainuliwa kwa mti. Sisi ni kazi ya msalaba wa Yesu, uko ndiko tulikozaliwa. Maana dhambi ilikuja kwa mti na wokovu kainuliwa kwa mti. Yesu alitambua chimbuko la kifo chetu, ya kwamba kilitokea kwa mti. Aliteswa, kupigwa, alipigwa, aliachwa uchi mbele za watu. Aliteswa, kupigwa, alipigwa, aliachwa uchi mbele za watu. Alivumilia yote Bwana wangu, alikubali kufa kifo cha aibu ili atupatanishe na Mungu. Bwana wangu alikubali kufa kifo cha aibu ili atupatanishe na Mungu. Msalaba.
Sisi ni kazi ya msalaba wa Yesu, huko ndiko tulikozaliwa. Maana dhambi iliingia kwa mti na wokovu kainuliwa kwa mti. Sisi ni kazi ya msalaba wa Yesu, huko ndiko tulikozaliwa. Maana dhambi ilikuja kwa mti na wokovu kainuliwa kwa mti. Yesu alitambua chimbuko la kifo chetu, ya kwamba kilitokea kwa mti. Aliteswa, kupigwa, alipigwa, aliachwa uchi mbele za watu. Aliteswa, kupigwa, alipigwa, aliachwa uchi mbele za watu. Alivumilia yote Bwana wangu, alikubali kufa kifo cha aibu ili atupatanishe na Mungu. Bwana wangu alikubali kufa kifo cha aibu ili atupatanishe na Mungu. Msalaba. Mtazame Yesu msalabani alisulubiwa pamoja na wanyang'anyi wawili, kama mhalifu kwa ajili yetu. Mtazame Yesu, hey! Msalabani alisulubiwa Wanyang'anyi wawili kama mhalifu kwa ajili yetu. Giza latanda duniani pote, wajane mayatima wamlilia Yesu Masihi, kilio na maombolezo, dunia imetulia kimya. Kwa nini umenyong'onyea e mama, kupitia msalaba wa Yesu Masihi? Neema ya tungoja, tumewekwa mbali na vifungo vya mwovu shetani, tujaposumbuliwa.
Msalaba uliodharauliwa, msalaba wa Yesu naupenda na utii. Mimi niliyekuwa si kitu, amenifanya kuwa mtu. Alinihurumia, aliniona, Bwana wangu alinikomboa. Alinihurumia, aliniona, Bwana wangu alinikomboa. Mimi niliyekuwa si kitu, amenifanya kuwa kitu. Alinihurumia, aliniona, Bwana wangu alinikomboa.
Mtazame Yesu msalabani alisulubiwa pamoja na wanyang'anyi wawili kama mhalifu kwa ajili yetu. Mtazame Yesu, oh, msalabani alisulubiwa na wanyang'anyi wawili kama mhalifu kwa ajili yetu. Giza latanda duniani pote, wajane mayatima wamelia Yesu Masihi, kilio na maombolezo, dunia imetulia kimya. Kwa nini umenong'onyea we mama kupitia msalaba wake Yesu Masihi? Neema ya kungoja imewekwa mbali na vifungo vya mwovu shetani, ujaposumbuliwa. Wo, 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 wo.
Sisi ni kazi ya msalaba wa Yesu, uko ndiko tulikozaliwa. Maana dhambi iliingia kwa mti na wokovu ukainuliwa kwa mti. Sisi ni kazi ya msalaba wa Yesu, uko ndiko tulikozaliwa. Maana dhambi iliingia kwa mti na wokovu ukainuliwa kwa mti. Yesu alitambua chimbuko la kifo chetu, ya kwamba kilitokea kwa mti. Aliteswa, kupigwa, alipigwa, aliachwa uchi mbele za watu. Aliteswa, kupigwa, alipigwa, aliachwa uchi mbele za watu. Alivumilia yote. Bwana wangu alikubali kufa kifo cha aibu ili atupatanishe na Mungu. Bwana wangu alikubali kufa kifo cha aibu ili atupatanishe na Mungu. Msalaba uliodharauliwa, msalaba wa Yesu naupenda na utii. Mimi niliyekuwa si kitu, amenifanya kuwa kitu. Alinihurumia,